Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapomuomba anaitika, tunapoomba anasikia, na Mungu akisema kitu anasema. Ilikuwa tarehe 22, nirudie tu, nizungumze kitu fulani ambacho nataka nikizungumze tu mara moja. Ilikuwa tarehe 22 mwezi ule wa pili, tulipokuwa tunaondoka kwenda Sengerema, usiku ule Mungu akasema na mimi. Wakati huo mnajua kulikuwa na ukame wa mvua. Yaani tulikuwa tumeshindwa hata kufanya kupanda mipunga kama shambani kwetu tulikuwa tujapanda mipunga kwa sababu mvua zilikuwa zimekata, hakuna mvua, hakuna nini. Lakini tarehe 22 usiku wa kuamkia tarehe 22 nikaota usiku nimeshika hindi, niko nalihesabu mistari karibu ya 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamtumia message katibu, nikamwambia watangazie kanisani kwamba japo kuwa mvua inaonekana hali ya hewa mvua inyesha, lakini nimeonyeshwa kwamba kuna mahindi nimeyapanda na amekuwa nimehesabu mistari karibu 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba tulime tupande mahindi japo kuwa ni mwezi wa pili. Sasa leo nimekuja nionyeshe waziwazi, hata kama mwingine atapenda mwingine asipende, lakini baba yako ndivyo nilivyo, ni mzee wa matukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu angekuwa mwepesi wa kuhesabu hizi, yani kuna nyingine hesabu ikafika 10, yani ifika 18 na nusu. Sasa haya yana 18 18. Jamani mnaona lakini? Unajua sasa hivi kuna wachungaji wengi, Mungu atusaidie, matapeli na manabii wa uongo. Sasa mimi sasa nikatamka kitu madhabahuni alafu kikatokea, alafu nisirete kukionyesha. Nilikuwa na heka 4. Japo kwa zingine nilipanda mwezi wa 3, lakini zote nimevuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Heka 4 tumevuna. Mama, zimevunwa gunia ngapi? Gunia 60. Gunia ngapi? 60. Hii ni kwa sababu nilitembea mikoa ya Mara, nikatembea mikoa ya nikiwa nahubiri Injili, nikatembea mikoa ya Morogoro wakati nimeenda ziara na hubiri Injili, nikakuta kule wanalima mara mbili. Sasa nikafikiri kwa nini wanalima mara mbili, nikahoji. Wakasema mvua zinaanza kunyesha mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mwezi wa 8, wengine wakasema mwezi wa 9 mwanzoni. Sasa nikalinganisha hata siku zinaanza mwezi wa 9. Nikaona kumbe saa nyingine ni namna tunavyofikiria au tulivyozoea. Unajua kuna kufanya kwa mazoea, lakini kuna kufanya kwa ubora. Nikasema hapana, na mimi ngoja niende nianze kulima. Huu ni mwaka wangu wa 3, nalima mara mbili. Na kwa sababu hiyo ukikaa na njaa Runzewe ni wewe umetaka. Lakini ukweli ni huu, mimi kama kiongozi ambaye naongoza watu, Bwana Yesu asifiwe sana, ili waweze kustawi kiroho, waweze kustawi kiafya, waweze kustawi kiakili, lazima nifundishe mambo kama haya kwa vitendo. Mahindi haya hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nawaambia na mimi nafanyaga kazi, ila unaweza kushangaa askofu wako anafanya kazi, anachimba dhahabu. Hata kule nani Kanegere sasa hivi nachimba dhahabu, lakini sijawahi kufika Kanegere. Nina watu wangu wanakwenda nafanya kazi kwa njia ya fedha. Kanegere sasa hivi pako vizuri, kama kuna wachimbaji wanaenda kule Kanegere pako vizuri, naelekeza, sema amen. Sio kwamba siku nimetajirika nimepata mabii alafu mtu mwingine aje, unajua huyu Freemason, ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kazi zangu kuwa nimechimba maduara na maduara yamefika, na Mungu mwema, kila kitu ni kizuri na ninaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sijafika, lakini kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ninachokuomba, Mungu ameahidi baraka kwa ajili ya kanisa hili. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana, lazima uwe unafanya kazi tena kwa bidii. Sema amina. Kila mmoja awe na utambulisho wako. Si unafika kuuza kazi, unafanya kazi gani? Mimi mkulima, huna hata tuta moja na mahindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unafanya kazi kwa bidii na Mungu atazibariki kazi ya mikono yako, hutajuta.
Sema amen.